Takribani watu 100 wanahofiwa kufariki dunia kwa kunasa mgodini wakifanya shughuli ya uchimbaji haramu wa madini katika shimo lililotelekezwa jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Shirika la habari la Associated Press limeripoti leo Jumanne, Januari 14, 2025 kuwa watu hao walinasa kwa zaidi ya mwezi mmoja katika shimo hilo na wanadhaniwa kufariki kwa kukosa chakula na maji. Kundi la wachimbaji limeieleza Associated Press kuwa maofisa wa polisi nchini humo walipobaini kunasa kwa wachimbaji hao ndani ya mgodi huo walifika na kuwataka kutoka ndani ya shimo hilo. Hata hivyo, walikaidi amri hiyo kwa hofu ya kukamatwa. Kundi hilo la wachimbaji katika eneo hilo limesema kuwa linaamini wachimbaji wengine zaidi ya 500 wanaendelea kunasa ndani ya mgodi huo. Msemaji wa Jumuiya ya Waathiriwa wa Shughuli za Uchimbaji wa Madini jijini humo, Sabelo Mnguni, ameieleza Associated Press kuwa simu iliyorushwa kutoka ndani ya shimo hilo na watu wanaoopoa miili ya watu waliofariki inaonyesha makundi ya miili ya watu ikiwa imefungwa kwenye mifuko ya plastiki. Mnguni amesema idadi ya watu wanaofikia 100 wamefariki katika mgodi huo uliopo kaskazini mashariki mwa Johannesburg, mahali ambapo jeshi la polisi nchini humo liliendesha operesheni Novemba likiwasaka wanaofanya uchimbaji kwenye migodi iliyofungwa. Mnguni amesema tayari miili 18 imeshaopolewa kutoka shimoni tangu Ijumaa Januari 10 mwaka huu. Alisema miili tisa kati ya iliyoopolewa kutokana na jitihada za wakazi wa eneo hilo ulipo mgodi huo siku ya Ijumaa, huku mingine tisa iliyopolewa na kikosi cha uokozi kilichofanikiwa kuwatoa watu wengine 29 wakiwa hai. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo, Brigedia Sabata Mokgwabone, alisema bado jeshi hilo linaendelea kuthibitisha taarifa ya miili ambayo imeopolewa kutoka ndani ya mgodi huo na watu ambao wametolewa wakiwa hai. Mamlaka nchini humo pia zinaamini kuwa bado kuna matumaini ya kuwatoa wachimbaji walionasa wakiwa hai. Uchimbaji haramu unatajwa kushamiri maeneo mengi nchini Afrika Kusini, hususan kwenye migodi ya madini. Wachimbaji hao hupendelea kuingia kwenye mashimo ya migodi iliyofungwa ama kutelekezwa na makampuni makubwa ya uchimbaji nchini humo. Inadaiwa wachimbaji hao huhatarisha maisha yao na kuingia katika mashimo hayo kwa lengo la kutafuta mabaki ya udongo wenye dhahabu. Wachimbaji hao wamenasa katika mgodi wa Buffelsfontein uliopo kusini mashariki mwa Johannesburg na pamekuwa mahali penye mivutano mingi kati ya polisi na wachimbaji haramu wanaovamia na kuingia shimoni kinyume cha sheria tangu ufungwe miezi miwili iliyopita. Shirika la Makua ambalo linasimamiwa na Mnguni limeshinda kesi Disemba mwaka 2024 iliyokuwa imeamuru watu walionasa katika mgodi huo kupelekewa chakula, maji na dawa. Katika kipande cha video ambacho Mnguni aliionyesha Associated Press, mtu huyo ambaye simu yake ilitolewa ndani ya shimo hilo alionekana akisema, namnukuu, "Hii ni njaa, watu wanakufa kwa kukosa chakula. Tusaidiani, tusaidieni, mtusaidie kwa kutuletea chakula na maji ama mtutoe huku chini." Alisikika mtu huyo ambaye alionekana akiwarekodi watu ambao wamekaa huku wakionekana kukata tamaa. Mnguni alisema mgodi huo unahofiwa kuwa na watu zaidi ya 500 ndani, urefu wake unakadiriwa kuwa na wa kilomita 2.5, yani maili 1.5, huku ukidhaniwa kuwa na njia mbalimbali za kuingia kwenda maeneo mbalimbali. Alisema uchunguzi wa awali wa mmoja wa marehemu aliyetolewa katika shimo hilo umeonyesha kuwa alifariki kwa kukosa chakula. Nanukuu, "Tunachokifahamu ni kwamba kuna makundi ya aina mbalimbali ya wachimbaji huko mgodini na wanahofiwa kuwa huenda idadi kubwa wamefariki," alisema Mnguni. Kwa mujibu wa Mnguni, alipofanya mahojiano na wachimbaji waliofanikiwa kutoka salama katika shimo hilo, walilazimika kutambaa kwenye mashimo hayo kwa kati ya siku 3 hadi 4 ndipo wakafanikiwa kutoka nje kupitia njia za ziada. Kwa mujibu wa polisi, wachimbaji hao walinasa katika mgodi huo kwa hofu ya kukamatwa, huku Mnguni akisema walinasa baada ya polisi kuondoa kamba iliyokuwa wakiitumia kuingia na kutoka ndani ya mgodi huo. Polisi jijini Johannesburg pia wanatuhumiwa kuzuia chakula kuwafikia wachimbaji hao kwa lengo la kuwashinikiza watoke ili wakamatwe, jambo ambalo limelaaniwa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu likiwemo shirika la Mnguni la Makua. Jeshi la polisi limetoa taarifa likisema hadi sasa halina uhakika wa idadi kamili ya wachimbaji waliokwama ndani ya mgodi huo, japo limedai wanaweza kuwa ni mamia. Pia limesema kikosi kazi kutoka Wizara ya Madini nchini humo kitatembelea eneo la mgodi huo siku ya leo Jumanne baada ya kuanza kwa operesheni za kuondoa miili ya wanaohofiwa kufariki katika mgodi huo. Nanukuu, Operesheni za polisi kuwazuia wachimbaji haramu katika mgodi wa Buffelsfontein walioanza kuingia katika mgodi huo mwishoni mwa mwaka jana, na tayari tumewakamata wachimbaji zaidi ya 1,500 katika eneo lote, ilisema taarifa hiyo ya polisi. Mamlaka nchini humo zimekuwa zikipambana kukomesha makundi mbalimbali ya magenge yanayofanya uchimbaji haramu wa madini nchini humo maarufu kama zamazama, ikimaanisha wapambanaji wanaosifika kwa kuwa na tabia mbalimbali za uhalifu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na wachimbaji hao. Jina langu ni Mgongo Kaitira.